Tumesikia leo katika Injili yetu katika Dominika hii ya pili ya kipindi cha Majilio, tayari tuko nusu, manake siku zinaenda haraka. Dominika za Majilio ziko ngapi vijana?
Dominika za Majilio ziko nne.
Ziko nne. Kwa hiyo leo tuko Dominika ya pili, kwa hiyo tayari tuko nusu. Baada ya majuma mawili tena tutakutana kwamba tunasherehekea sikukuu. Sikukuu gani?
Noeli.
Noeli, sikukuu ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristu, Emanueli. Emanueli. Mara nyingi kipindi gani watoto tunasikia mambo ya toba?
Wakati wa Kwaresma.
Kipindi cha Kwaresma. Safi kabisa, nyinyi mmejibu vizuri. Kwa kawaida toba tunasikia kipindi cha Kwaresma. Kwa kawaida toba tunasikia kipindi cha Kwaresma, sisi sote tunaelewa. Na Kwaresma ile ni majuma mangapi? Siku ngapi Kwaresma?
Siku 40.
Siku 40 za toba, siku 40 za kufunga. Lakini inashangaza kwamba kipindi hiki cha Majilio leo katika Injili yetu Kristu naye anatukumbusha kwamba tufanye toba. Anasema tutubu kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Nyinyi wasimamizi hapo nyuma, nyinyi, swali rahisi kwenu. Kama kuna Injili, kuna mwinjili Mathayo au wengine waliobaki ni akina nani? Nyinyi wasimamizi, wewe pale,
Mwinjili Luka.
hebu waliobaki wataje wote.
Luka, Marko na Yohana.
Luka, Marko na Yohani. Safi kabisa. Kwa hiyo tuna Mathayo leo tumesikia, lakini vijana wametukumbusha kwamba Injili iko moja, neno la Mungu liko moja, lakini kunao wainjili wane. Kwa hiyo kwa upande fulani kipindi hiki cha Majilio pia kipindi cha toba. Majilio pia tunapewa toba, tunakumbushwa kwamba ni kipindi cha toba. Onyeshwa katika somo la Injili ya Mathayo ambayo tumesikia. Katika Injili ile ya Mathayo nyinyi sikia sakramenti mbili kama zinatajwa. Mnafikiri ni sakramenti ipi pale?
Sakramenti ya kitubio.
Sakramenti ya kitubio. Actually wewe umeongeza, kwa kweli ziko tatu kumbe. Hebu mjipigie makofi kwanza. Safi. Mimi nilifikiri ziko mbili, huyu kaongeza ya tatu na ni kweli. Na ziko tatu ni kweli. Toba katika maana ya kwamba Yohane Mbatizaji amesema tubuni, si ndio? Hata mimi sikuifikiria. Na sakramenti nyingine
Sakramenti ya ubatizo.
ubatizo. Na katika ubatizo Yohane alikuwa anafanyaje? Alizungumza ubatizo wa aina mbili pale. Ni ubatizo gani alizungumza?
Alizungumza ubatizo wa maji na ubatizo wa damu.
Ubatizo wa maji na ubatizo wa damu. Na ule ubatizo wa damu ukoje ule?
Ni dhambi aliyotenda Adamu na Hawa.
Adamu na Hawa au Adamu na Eva. Wale Adamu na Eva walitenda dhambi gani? Safi kabisa, mpigieni makofi. Mtoto amejibu, amesema hawakumtii Mungu. Hiyo ndio dhambi waliyotenda. Mungu aliwapa maagizo, wao wakakataa, si ndio?
Ndio.
Hawakutii. Hawakutii nini? Aliwaambia nini? Jisahau kidogo. Sawa, mwingine hawakumtii Mungu,
Waliambiwa wasile tunda.
Wasile tunda. Kwa hiyo dhambi pale ni kutokutii, na dhambi nyingine ni nini pale? Kiburi, sawa?
Ndio.
Majivuno na kiburi. Kwamba Mungu aliwaambia wasile tunda la katikati, la mti wa katikati, matunda yote wao wanaweza kula, lakini ule mti wa katikati wasile. Wao kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya majivuno wakala. Na shetani aliwaambiaje? Wakila watafanyaje? Watafanyaje? Mwingine wakati anafikiria jibu lake, Kila watakuwaje?
Wakila watakufa.
Watakufa, sawa. Nyingine? Haya.
Wakila watafanana na Mwenyezi Mungu.
Safi kabisa, watafanana na Mwenyezi Mungu. Pigieni kwaya makofi. Safi kabisa, watafanana na Mwenyezi Mungu. Baadaye walifanana na Mwenyezi Mungu. Walifanana na Mwenyezi Mungu. Walianza kuumba?
Hapana.
Hawakuweza kuumba, sio eh? Kinyume chake ikawa fedhea, sawa eh? Kinyume chake wakaonekana uchi, kinyume chake wakapoteza haki ile ya kukaa kwenye bustani ya Edeni, ndio wakatolewa pale. Hiyo tunaita ni kiburi na majivuno. Kwa hiyo siku zote sisi tunatakiwa kumtii Mungu. Na tunatakiwa kumtii Mungu kupitia nini? Kupitia amri zake, sawa eh? Kupitia amri za kanisa, kwa kushiriki sakramenti sisi tunapaswa. Kwa hiyo turudi katika ile somo la Injili. Tumesema kuna sakramenti ya kitubio, sawa eh?
Ndiyo.
Lakini kuna sakramenti ya ubatizo tumeisikia, si ndio eh?
Ndiyo.
Sakramenti nyingine ambayo tulisikia ni ipi?
Sakramenti ya kipaimara.
Sakramenti ya kipaimara ndio Roho Mtakatifu tunayomsubiri siku ya leo, sawa eh? Kwa hiyo sakramenti tatu katika Injili ya leo zinatajwa. Toba ambayo hata mimi sikuifahamu kabla, asanteni sana. Toba. Tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu unakaribia. Somo la Injili Mathayo anatukumbusha, na vijana wametukumbusha kwamba ile toba kwa kawaida tunaifanya wakati wa Kwaresma, zile siku 40. Lakini kipindi hiki cha Majilio ambayo tayari tuko nusu, Bwana anatukumbusha kwamba ni kipindi cha toba. Kwa hiyo ni kipindi ambacho sisi sote waumini tunaalikwa pia tufanye toba. Sawa jamani?
Ndiyo.
Naona kiu. Kiu naiona. Kwa hiyo ni kipindi cha maungamo pia. Sawa jamani? Ili tujiandae kwa sikukuu ya Bwana. Ile ambayo tunaisikia pia katika Injili aliposema inyosheni njia ya Bwana. Kwa hiyo namna mojawapo ya kunyosha njia ya Bwana ni kwa kupitia hizi sakramenti. Tunaelewana eh?
Ndiyo.
Moja, ubatizo. Kwa hiyo sisi wazazi kama hatujabatiza watoto wachanga, tutumie hizo nafasi pia kubatiza watoto wetu, tuwape nafasi. Kama watoto wengine wamelala pale nje, sasa wamekimbia. Inabidi waingize ndani kwa sababu bado nafasi ziko nyingi, kuna viti. Nafikiri kiongozi mmoja walete ndani awabembeleze. Tunaona wanacheza huko. Wao wanasubiri tu, sijui kuna nini kinatokea huko ndani. Kwa hiyo wazazi, ubatizo ni alama ya toba kwa vijana wetu. Sisi tunakiri kwa niaba yao. Tunaelewana eh?
Ndiyo.
Najua wengi wenu wakati mwingine mnashindwa kwa sababu sijui ya vizuizi, kwa hiyo tujitahidi. Lakini kunyosha njia ya Bwana kipindi hiki cha Majilio tunakumbushwa kwa sakramenti hiyo ya toba, sakramenti hiyo ya ubatizo kwa wale ambao hawajapata ubatizo. Lakini ubatizo kama tunavyofahamu sio watoto wachanga tu, si ndio eh?
Ndiyo.
Mtu yeyote anaweza kubatizwa, si ndio eh?
Ndiyo.
Nani anapaswa kubatizwa nyinyi vijana? Nani anaweza kubatizwa? Wewe hapa.
Padre.
Baada anabatiza. Mwingine anaweza kubatiza?
Shemasi.
Shemasi. Mwingine?
Askofu.
Askofu. Utampata wapi askofu aje mbatize? Anaweza, lakini mwingine?
Mtu yoyote kwenye hatari ya kufa.
Ampigieni makofi. Kwenye hatari ya kufa anaweza kubatizwa, sawa eh? Kwenye hatari ya kufa usimwite askofu, kwa sababu mpaka ufike kwa askofu unaweza kukuta mtu ameshakufa, sawa eh? Kwa hiyo kwenye hatari ya kufa mtu yeyote anaweza kubatiza, sawa jamani? Ni sakramenti moja ambayo wote tunaweza kushiriki, si ndio eh? Nyinyi mnaweza kubatiza, batiza hata nyinyi.
Nani anaweza kutuonyesha mtu utambatizaje? Haya, hebu mbatize jirani yako hapo, msimamishe. Taja jina lake. Haya, hapo kwa haraka haraka mbatize.
Salva na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Haya, mpigeni makofi. Hatari ya kufa ukabatiza mtu yoyote anabatiza kama alivyofanya yeye. Sawa jamani, eh?
Ndiyo.
Taja ile formula: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sawa eh?
Ndiyo.
Hapa nani alishabatiza mtu kwenye hatari ya kufa kati yenu hapa? Pale nyuma ameshabatiza, safi. Mwingine hapa ameshabatiza, safi. Kwa hiyo inawezekana kwenye hatari ya kufa tunabatiza, sawa eh?
Ndiyo.
Lakini ukibatiza inabidi ulete jina kwa katekista, sawa, kwamba leo nimebatiza, unaelewa eh?
Ndiyo.
Ili jina liandikwe na lile jina ulilompa eh. Kwa mfano ukitaka kumbatiza mtu utampa jina gani?
Nitampa jina lake.
Jina lake nani kwa mfano?
Jessica.
Nani?
Jessica.
Toka zako Jessica wapi? Haya, sawa sawa. Kwa hiyo sakramenti ya ubatizo, lakini katika Injili inatajwa pia sakramenti ya Roho ya kipaimara, kwamba huyo atakayekuja Masia kupitia mitume wake. Sasa maana yake sisi tunaendelea kubatiza. Kwa hiyo kipaimara pia inaitwa ubatizo, lakini wa Roho Mtakatifu. Naelewana eh?
Ndiyo.
Nani anaweza kutoa sakramenti ya kipaimara nyinyi vijana?
Askofu.
Askofu. Mwingine?
Padre.
Padre anaweza kutoa. Na mwingine?
Askofu au padre yoyote aliyepewa ruhusa na askofu.
Askofu au padre yoyote aliyepewa ruhusa anaweza kufanya sakramenti ya kipaimara. Hatari ya kufa mara nyingi ya wakati wa ndoa, mapadri wanapewa hiyo ruhusa, wanayo kwamba wanaoimarisha kwanza. Ndio maana tunasema sakramenti ya kipaimara ni muhimu sana. Ni sakramenti zipi zinamfanya mtu awe mtu mzima? Nyinyi watoto, vijana, wewe hapo.
Kipaimara.
Kipaimara peke yake, tukisema zipi ni zaidi ya moja, sawa eh? Kipaimara na ipi nyingine? Wewe hapo?
Kipaimara, ndoa na daraja takatifu.
Wanapenda ndoa sana. Hebu wewe hapa.
Sakramenti ya kitubio.
Wewe acheni uongo nyinyi watoto. Mwingine tumesema sakramenti zipi tunasema zinamuingiza mtu kwenye Ukristo? Kipaimara moja tumeshaitaja. Wewe hapo.
Kipaimara, ubatizo na Ekaristi Takatifu.
Kipaimara, ubatizo. Kwa hiyo nyinyi pamoja na umri wenu, wengine hapo umri wao mdogo sana, sawa eh?
Ndiyo.
Sasa pamoja na umri wenu kuwa mdogo, ina maana kwamba nyinyi sasa mnakuwa watu wazima kwa sakramenti ya kipaimara. Naelewana eh? Wewe utakuwa mtu mzima.
Ndiyo.
Aise, kumbe akasema wapi atakuwa mtu mzima, sawa. Kwa sakramenti hiyo unakuwa mtu mzima. Kwa hiyo wanadai kutoka kwako yale ambayo wanaweza kudai kwa mtu mwingine mzima, kwa wengine waliopo hapa. Kwa hiyo sakramenti hiyo. Katika somo la kwanza lilitoka wapi? Tena tukumbushe somo la kwanza. Wewe hapa.
Kutoka kitabu cha Nabii Isaya.
Natoka katika kitabu cha Nabii Isaya. Pia kuna sakramenti imetajwa pale. Ni sakramenti ipi imetajwa katika somo la kwanza? Sakramenti iliyotajwa kwenye somo la kwanza, sio moja kwa moja jina la sakramenti haitaji, lakini kwa yale yaliyoelezwa unajua kwamba hii pia ni ishara ya sakramenti. Je, wasimamizi, nani anakumbuka? Haya, mtukumbushe somo la kwanza lilieleza nini, tusikie kwanza. Nani anakumbuka? Aha, wewe hapo tusikie kwa namna nyingine.
Somo la kwanza lilieleza kuhusu mapaji saba ya Roho Mtakatifu.
Sakramenti ya kipaimara, mapaji saba ya Roho Mtakatifu. Somo la pili litoka wapi mheshimiwa? Ulisoma nafikiri rahisi kwako.
Kutoka waraka Mtume Paulo kwa Warumi.
Paulo mtume kwa Warumi, sawa eh? Paulo mtume kwa Warumi. Sasa katika ile sakramenti ya kitubio kwenye Injili, afu tutaendelea mbele. Katika ile sakramenti ya kitubio, ili ufanye kitubio vizuri, Natakiwa upitie hatua zipi?
Hatua 5:
Hebu zitaje.
Kutafuta dhambi moyoni, kujuta dhambi, kukusudia kuacha dhambi, kuungama dhambi, kutimiza malipizi.
Safi. Dhambi utatafutaje?
Amri 10 za Mungu,
Na nyingine,
amri za kanisa,
kitu kingine,
amri ya mapendo.
na kingine,
Kwenye mizizi ya dhambi.
mizizi ya dhambi. Mizizi ya dhambi iko mingapi?
Iko saba.
Saba. Nani atutajie mizizi saba ya dhambi hapa? Tajie.
Mbaya, wivu, uvivu, hasira, ulevi na ulafi.
Safi kabisa. Kwanza tumpigie Gaspari makofi, alijibu Gaspari. Mizizi ya dhambi pia sio mbaya. Amri za Mungu za kanisa, mizizi saba ya dhambi na zile dhambi ulizozizoea. Hao wanasema majivuno, ulafi, na wewe utajua ya kwako. Sawa jamani? Ili kujiandaa vizuri katika kipindi hiki tunaita kipindi cha Majilio. Sikilize tutajia nabii, haya tutajie manabii 18 kwa sauti 17 na ile kitabu cha Danieli. Sauti.
Isaya, Yeremia, Maombolezo, Baruku, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Naumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria na Malaki.
Nabii wako 17, lakini kuna kitabu tumesema kitabu gani ambacho kimewekwa kundi la manabii?
Cha Maombolezo.
Kitabu cha Maombolezo kinahesabiwa kama moja ya vitabu vya manabii pia. Kwa hiyo hiyo ni kati ya wale manabii. Kwa hiyo ndugu zangu ni waumini, tujitahidi pia kusoma Biblia, lakini tuwaongoze pia watoto wetu katika hiyo njia. Nani kwenye familia yake ana Biblia takatifu? Safi, hapa naona mikono kule nyuma, safi kabisa. Naona mikono inaongezeka. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo wewe Mkristo ambaye unaweza kuonyesha utambulisho wako tofauti na asiye Mkristo ni kuwa na Biblia takatifu. Sawa jamani? Lakini hasa ukiwa mnaisoma na kuipitia, ingawa kuisoma moja kwa moja inaweza kuwa mgumu, lakini kuna namna ya kuipitia Biblia takatifu. Nani kwenye familia ana misale ya waumini? Sijui hapa kama tuna misale, hapana. Tuwaonyeshe, hebu onyesheni misale. Father, nyosha juu misale ya waumini. Nani ana kitabu? Wengine wameibeba kabisa wanaonyesha. Hebu tuwapigie makofi. Safi. Sasa tujiandae, nyinyi mlio na misale walau msome na familia zenu. Walau Jumamosi msome masomo ya Jumapili yanayofuata. Mkishindwa kabisa, walau Injili. Naelewana eh? Unaiandaa watoto, unawaandaa familia. Lakini kwenye jumuiya pia ni sehemu nzuri ya kusoma. Na kwa hiyo namna ya kusoma neno la Mungu pia ni kwa mtindo huu, kwamba mnaweza kusoma kwenye jumuiya kwamba walau somo la Jumapili inayofuata ili tujiandae. Naelewana eh? Ninyi ni watoto wa sekondari? Kule kwenu mwalimu anakujaga? TYCS wapo kule? Ndio nyinyi hapo? Sasa kipindi cha dini nyewe mnafanyaje nyinyi TYCS? Yeah? Sasa namna moja wapo mtafute, mwambieni padre awapatie kitabu, sawa eh? Mwawatafutie kitabu msome masomo ya Jumapili inayofuata. Ndio moja ya kazi ambayo pamoja na kusali wenyewe. Padre inabidi watembelee hao vijana na kuwapa majukumu. Hao wanasali wenyewe na wanaishi wenyewe, Sasa watoto nyinyi mnawaacha tu wanajilea wenyewe. Unaona wanaweza kupotea mwishowe. Hapo haikosi. Ninyi TYCS wote mmepata kipaimara? Hongereni sana. Wale ambao mlipatia hapa hapa. Haya, safi. Na wale ambao hawajapata kwenye TYCS muambie, sawa eh? Alafu mkabidhi majina kwa mwalimu na kwa padri, wafanyie mpango pia wapate sakramenti hiyo inayoitwa kipaimara. Tumezungumza kuhusu manabii, hebu tutaje vitabu vya Agano la Kale, vitabu vya historia. Vitabu vya historia viko vingapi nyinyi vijana?
16.
Nani atutajie vitabu 16 vya historia?
Yoshua, Waamuzi, Lutu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati ya kwanza, Mambo ya Nyakati ya pili, Nehemia, Ezra, Tobiti, Yudith, Esther, Wamakabayo wa kwanza, Wamakabayo wa pili.
Safi, mpigeni makofi. Huyo anaitwa Emanueli. Ametaja vitabu 16. Nani atutajie vitabu 7 vya hekima? Tutajeni kitabu kimoja cha hekima nyinyi. Moja tu. Moja tu, tumpigie makofi atakayetaja moja tu cha hekima. Uko nyuma. Pale baba. Kitabu cha? Ya, safi kabisa. Hebu mpigeni makofi. Amepata. Inaitwa Yoshua bin Sira au Hekima ya Sulemani. Mwingine, kitabu kingine viko 7 tu, ukitaja mmoja tunakupigia makofi. Watoto wapigeni makofi hao wanaolala. Pigeni makofi. Hayo ndio yanastahili makofi ya wanaolala, ndio maana hamjapiga. Haya, wewe tutajie vitabu 7. Wewe Winfrida, kwa sauti.
Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Hekima ya Suleimani, Yoshua bin Sira.
Safi, pigeni makofi. Wote kwa pamoja tajeni vitabu 5 vya Musa. Simama juu, wote kwa pamoja, vitabu 5 vya Musa.
Mwanzo,
Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati.
Walawi.
Safi. Ile kitabu ambacho Mungu alizungumza kuhusu uumbaji katika hiyo vitabu 5 ni kitabu gani? Swali rahisi. Nyinyi wasimamizi, ni kitabu gani hicho? Pale nyuma. Safi.
Kitabu cha Mwanzo.
Safi kabisa. Pigeni makofi. Kitabu gani ambacho Mungu aliwapa wana wa Israeli amri 10?
Kitabu cha Kutoka na Kumbukumbu za Torati.
Pigeni makofi. Kumbe mimi nimekosea kuuliza swali, nimesema ni vitabu vipi? Katika Agano la Kale ni kitabu ipi ambayo Musa alimaliza maisha yake? Baadaye akaja msaidizi. Kwanza tuulize nani alikuwa msaidizi wa Musa baada ya Musa kufariki? Alipokufa Musa, nani alipokea? Wasimamizi, hiyo mtaweza, alafu vijana tutawarudia. Kwaya hiyo mnaweza, si ndio? Baada ya Musa alikuja nani? Baada ya Musa alikuja nani huko nyuma? Naam? Aaron walikuwa wote tangu mwanzo. Alikuwa Joshua, sister amejibu pale Joshua. Maana yake hebu mpigieni makofi sister. Sister naona hajaridhika, anataka makofi. Joshua, sawa eh?
Ndiyo.
Na kitabu cha Joshua maana yake ameanza na kitabu cha Yoshua, sawa eh? Sasa Musa alimalizikia na kitabu gani?
Nimalikia na kitabu gani tu kwa Agano la Kale katika vitabu vitano?
Yoshua bin Sira.
Yoshua bin Sira. Bwana bwana, sasa si hekima, tunasema vitabu vitano. Vitabu vitano. Kumbukumbu la Torati, sawa eh? Sio Yoshua bin Sira. Kwa hiyo ni vitabu ambavyo tunazungumza. Agano Jipya ina vitabu vingapi wote kwa pamoja watoto?
27.
Sawa. Nyaraka ina ziko ngapi nyaraka au barua?
21.
21. Nani atutajie barua 21? Kwa sauti.
Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohane wa kwanza, Yohane wa pili, Yohane wa tatu na Yuda.
Safi, pigeni makofi. Tena makofi. Kwa hiyo tumetaja nyaraka 21, Injili tumezitaja. Vitabu gani vimebaki katika Agano Jipya ambavyo hatujataja?
Matendo ya Mitume na kitabu cha Yohana, kitabu cha Ufunuo.
Na barua, kitabu cha Ufunuo. Kwa hivyo ndio vinakamilisha Agano Jipya. Dhambi ziko za aina ngapi nyinyi watoto?
Mbili,
Zitaje.
dhambi ngumu na dhambi rahisi.
Dhambi laini, acha uongo. Dhambi kubwa na ipi? Nitaje vizuri. Dhambi kubwa na ipi?
Dhambi kuu.
Actually, wana wisdom.
Dhambi nyepesi.
Hebu zitaje dhambi kubwa na nyepesi, sawa?
Kuua.
Hebu weka chini na wisdom yako. Lakini ni sawa dhambi nyepesi na dhambi ya mauti, sawa? Dhambi ya mauti au dhambi kubwa, sawa? Na dhambi nyepesi, sawa? Kitu gani inafanya dhambi iwe kubwa au ya mauti? Nani anaweza kusaidia? Wasimamizi, kitu gani inaweza kufanya dhambi? Nyinyi hapa naona kitu inaweza kufanya dhambi iwe ya mauti. Karibu.
Kufanya makusudi,
Makusudi, safi.
kufanya dhambi ukiwa huru, pia nayo inafanya.
Safi. Na dhambi kubwa. Mpigeni makofi. Moja ni kwamba lazima iwe dhambi kubwa, sawa eh? Lakini lazima hiyo dhambi umeifanya kwa makusudi, lakini kwa uhuru haujashurutishwa, sawa eh? Kipindi hiki cha Majilio tumeshataja manabii ambao tunawasikia mara kwa mara ni huyu Yohane Mbatizaji na Isaya. Lakini kipindi cha Majilio tunasema imegawanyika katika sehemu mbili. Tunamalizia sasa. Sehemu ya kwanza ya kipindi cha Majilio katika haya majuma manne imegawanywa katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ile kuanzia Dominika ya kwanza ya Majilio mpaka tarehe 16 mwezi Disemba. Unaelewa na waumini? Naona kiu. Na kipindi hiki kwa kweli hatusikii chochote kuhusu Yesu kuzaliwa, ila tunasikia kuhusu ujio wa pili wa Masia.
Mwezi
Ndiyo.
Nyinyi mmeshaona simba anakaa na ng'ombe?
Hapana.
Hamjaona, si ndio?
Ndiyo.
Mmeshaona simba anakula majani?
Hapana.
Simba anakula nini? Anakula nyama, eh? Si ndio?
Ndiyo.
Na nyama anapata wapi?
Kuwinda.
Anapata porini, eh? Nyama anapata porini. Kwa hiyo simba kawaida anakula nyama. Alafu watoto huwa wachezi na nyoka, si ndio?
Ndiyo.
Nimeshaona chui anakaa na mwanambuzi.
Hapana.
Sasa somo la kwanza leo ndio hiyo imebadilishwa. Wamesema somo la kwanza leo sasa kuonyesha kwamba ujio unaokuja hakuna uadui kati ya wanyama wenyewe, lakini pia hakuna uadui kati ya wanyama na watu. Ndio maana wanasema ng'ombe atakaa na dubu, chui atakaa na mwanambuzi, simba atakaa na mwanandama, alafu mtoto mdogo kama huyu atawachunga. Wanaweza kumchunga simba? Sasa wamesema katika ule wakati ujao Yesu atakapokuja, nyinyi mtakuwa mnachunga simba, mnawarudisha kwa ng'ombe. Sawa? Wakati mwingine mnawachezea, mnapanda juu ya simba. Sawa? Hiyo ndio nani inayokuja ile tunaita parusia. Alafu nyinyi simesema mwezi kucheza na nyoka, si ndio?
Ndiyo.
Wakati huo tutakuwa tunacheza na nyoka. Mtapenda?
Hapana.
Hampendi, eh? Katika dunia mpya lazima mpende. Yesu maana yake amekuja, hapatakuwa na adui. Hampendi kwa sababu najua nyoka anauma, lakini wakati huo nyoka haumi tena, na watu hawana chuki tena, watu tena hawana majivuno, kwa sababu kila kitu kinafanya upya. Sawa eh? Hamna ugomvi tena, hamna chuki tena. Ndio kipindi hiki cha Majilio tunachozungumza, kipindi cha kwanza, kwamba Yesu atakaporudi mara ya pili katika utukufu, ndio masomo tunayosikia sasa mpaka tarehe 16. Naelewana wapendwa? Baada ya tarehe 16 ndiyo kipindi cha pili cha Majilio ambacho sisi tutakuwa tunasikia sasa Yesu atazaliwa kwetu. Sawa eh? Yesu atazaliwa kwetu, ataitwa Emanueli, na Mungu atajifanya na kuchukua hali yetu ya ubinadamu bila yeye kupoteza umungu wake. Lakini cha muhimu ambacho tunakumbushwa ni sisi, ili tuipate, tuweze kucheza na nyoka, tuweze kuishi na simba nyumba moja, tusiwe na chuki na majivuno, lazima tujiandae kwa huo ujio. Na namna ya kujiandaa ni ile ambayo anatuambia katika Injili, tunyoshe njia ya Bwana. Na namna ya kunyosha njia ya Bwana ni hiyo kwa sakramenti hizo ya toba, kuimarishwa, lakini kuna sakramenti nyingine tumeisahau, hatutaitaja. Ni sakramenti zipi tunashiriki mara kwa mara? Moja ni kitubio, tumeitaja. Nyingine wewe ndio unashiriki mara kwa mara wapi? Hapo wewe utakufunza
Ekaristi.
Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo sisi tunapaswa, tunaalikwa kushiriki hizo sakramenti mara kwa mara ili tunyoshe njia ya Bwana, tunyoshe mapito yake, Bwana aweze kupita. Na katika Injili anatukumbusha shoka limeshawekwa kwenye mti, usiozaa utakatwa. Na baada ya Krismasi, sikukuu ya Krismasi inaisha na sherehe gani nyinyi watoto?
Ubatizo wa Bwana.
Ubatizo wa Bwana, baadaye inafuata kipindi cha mwaka, baadaye inakuja tena kipindi cha Kwaresma. Kwa hiyo tumwombe Masia siku zote tuwe tumejiandaa. Hiki ni kipindi cha neema, tusipoteze kipindi hiki. Tukitumie vizuri. Tusisubiri tu sikukuu sisi. Unajua labda wakati wa Krismasi, ingawa huku kwetu wakati mwingine unakuta ni kipindi cha masika, sio sherehe kama tungependa iwe.
Lakini zaidi Bwana anategemea njia yake tuinyoshe kwa